Katika nchi za kimaskini na zile zinazoendelea, ni kawaida kuona wanyama wakila kichapo na kuteswa kwa namna mbalimbali. Lakini katika nchi za kimagharibi, tumeshuhudia mara kadhaa binadamu wakitakiwa kulipa fidia au hata kuhukumiwa kwa kuwatesa wanyama. Na hii ni kutokana na sheria mbalimbali ambazo zimetengenezwa ili kuwalinda wanyama hao. Lakini hii haimaanishi kuwa wanyama katika nchi za kimagharibi wamekuwa wakitetewa tangu hapo zamani, kwani katika karne ya 13 mpaka ya 14 huko barani Ulaya kuna nchi nyingi zilikuwa na utaratibu wa kuwafungulia kesi wanyama na kuwashitaki kwa makosa yao kama ilivyo kwa binadamu, na sheria zile zile zilizotumika kwa binadamu zilikuwa zikitumika kwa wanyama. Kuna mifano mingi sana katika suala hili, lakini mmoja ni ule uliotokea mwaka 1386 huko Ufaransa, ambapo nguruwe alimjeruhi mtoto wa miezi 3 na kwa bahati mbaya mtoto huyo akafa siku kadhaa mbele. Kutokana na hilo, wanausalama wakamkamata nguruwe huyo na kumweka lumande, kisha kumfikisha mahakamani kwa kesi ya mauaji. Na baada ya kesi kusikilizwa, nguruwe alikutwa na hatia, hivyo akahukumiwa kunyongwa hadharani, na ndivyo ilivyokuwa. Kesi hizi zilikuwa zikienda kwa kufuata sheria na haki, kwani hata wanyama walikuwa wakipelekwa mahakamani walikuwa wakitafutiwa wanasheria wa kuwatetea wakati wa kesi ikiendelea. Hivyo wanyama wa kila aina walikuwa wakifikishwa mahakamani na kuhukumiwa kama ilivyo kwa binadamu. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.